Lecho. Lecho mtoto mzuri. Lecho, Lecho. Mwanamke sijui kwa. Lecho. Hata ndani. Lecho. Wewe mwanamke kaenda wapi? Au kaenda kwa shoga yake? Angekuwa ameenda kwa shoga yake angeniambia asubuhi napoondoka. Hebu ngoja. Kwa nini kaamua kufanya hivi? Kwa nini kaamua kufanya hivi? Sasa siwezi kumzuia. Na anga alizoingia ni anga ngumu sana kwangu. Huu ni wakati wa kumrudisha mke wangu. Ana nilimisi sana na nilimkumbuka sana. Kwa vile huyu kaamua kuondoka. Ndio sisi.
Wewe tena usijue ukaachwa ukaachika. Nyalisa, hakuna kitu chenye mwanzo ambacho kinakosa mwisho. Nikwambie mara ngapi kwamba kwangu mimi sikutaki? Unafanya nini kwangu?
Chuma mume wangu. Hivi unadhani mimi sina akili? Hebu tizama mali zote hizi tulizotengeneza mimi na wewe. Kumbuka na kule tulipotokea paka leo tuko hapa. Alafu unakuja kuniambia mimi niondoke. Kweli?
Ah, kwa shida ni mali, si ndivyo? Shida ni hizi mali. Sasa basi, nakuomba unisikilize kwa umakini. Mimi nitaondoka, nitakuachia hizi mali ili ujue kwamba mimi sikutaki, ili ujue kwamba mimi sikutaki kwenye maisha yangu.
Mume wangu, nakupenda sana. Alafu isitoshe huyu aliokuwa anasababisha ugomvi baina yangu mimi na wewe ndani tusielewane, leo hayuko duniani.
Unamaanisha nini?
Namaanisha Kibiru hatuko naye duniani, yani amefariki. Sasa basi, wewe na mimi kuachana sahau. Utabakia kuwa hapa hapa na hakuna kwenda sehemu yoyote.
Utabakia hapa. Narudia tena. Hakuna kwenda sehemu yoyote. Utabakia kuwa hapa.
Kibilo. Asha. Kibilo. Ah!
Nilikuamini ewe mke wangu.
Uganga kanipa nani baba, uganga kanipa bibi we, uganga kanipa nani mama, uganga kanipa bibi we, uganga kanipa mani mama, uganga kanipa bibi we. Nitibie ndugu zangu wewe, uganga kanipa nani mama, uganga kanipa bibi we. Uganga kanipa nani mama, uganga kanipa bibi we.
Wewe Kijogoo. Kijogoo. Niwe mpole vipi? Kijogoo.
Karibu karibu wanadamu, karibu karibu wanadamu.
Wewe ima watu vipi? Wewe twende.
Karibu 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 wanadamu. Karibu wanadamu, karibu.
Sisi tunamtaka Kijogoo hapa. Yaani sisi hapa tumekuja kwa ajili ya Kijogoo tu.
Hapana wanadamu, sio taratibu. Mkiweza kuketi. Habari mwanadamu. Karibu mwanadamu, karibu mwanadamu.
Asante mganga.
Karibu mwanadamu. Habari mwanadamu.
Mganga, si tumekuja hapa tulikuwa tuna shida, na shida yetu kuu tulipewa dawa na mganga, na shida yetu kubwa bana, niache ndugu yangu,
Ongea kama mwanaume. Sio nikuache, ongea kama mwanaume. Unaongea naye taratibu vipi huyu?
Damiza, mbona majani madogo hivi jamani?
Ya mlenda tu ndio maana madogo. Si unajua majani hayataki kuwa mengi.
Ni kweli, alafu uchukue na kunde zile, nimeziona pale zimekomaa kweli.
Kweli.
Tuchanganye kwenye mlenda huu.
Tutaenda kuchuma. Hivi wewe mdogo wangu hapa kijijini ndio hutaki kabisa kuolewa wewe?
Damiza, wewe umeshaanza maneno yako. Sasa naolewaje wakati wewe dada yangu hujaolewa? Tunajifunza kwa wakubwa, unaanza wewe afu mimi nafuata.
Wande. Yaani usiolewe kisa mimi sijaolewa. Hujui kuolewa ni bahati. Ikitokea bahati yako mdogo wangu kuolewa, usisubiri Damiza mpaka aolewe. Kwa sababu ni bahati. Ikitokea nimeanza mimi dada yenu, basi jambo la heri. Ila ikitokea shoga yangu, olewa tu. Kwa sababu hiyo ni bahati na ni neema kutoka kwa Mungu.
Sawa Damiza, lakini dada yangu wana mwenyewe wa kijijini hapa. Bora tubaki baki. Maana wote wako vile vile.
Umri unaenda, inabidi tu mtafuta kufanana naye basi. Maana shida za wanaume ndo zile zile, hazijawahi kubadilika.
Sawa mamangu,
Kwanza alafu nimekumbuka kitu.
kitu gani?
Unajua kuna siku tulikutana barabarani, ukasema kuhusu ujio wa mzee Kama.
Tuko himaya ya watu hivi ndugu yangu, vipi?
Mganga, sisi tumekuja hapa tumemfuata mganga anayeitwa Kijogoo.
Kijogoo. Kijogoo sasa hivi hayupo kwenye hiki kilinge. Kuna makosa aliyafanya ya kimizimu. Anatumikia adhabu yake.
Nilikwambia yule sio mganga, hawezi kuwa mganga.
Basi kuwa mpole ndugu yangu.
Kwa sasa hivi kilingeni nipo mimi hapa.
Kiukweli mganga, yule mganga Kijogoo tumeifanya kazi sawa sawa, ndugu yangu alifanya kazi sawa sawa, lakini kazi inaonekana kwamba ilikuwa ni kazi batili.
Kwa hiyo mganga, tunaomba utusaidie mganga.
Hapana, kazi haikuwa batili, ila kutokana na utekelezaji wenu wa dawa.
Pia kuna kitu ulitaka kuniambia, uliniambia ukija tu nyumbani utaniambia. Mzee kama alifanyia nini familia yako? Wande,
Dada
mzee kama alifanyia nini familia yako?
Daminza, tuachane hizo story bwana na wewe. Toka kipindi kile bado unazikumbuka?
Kuna kitu unaonekana unataka kuongea lakini unaogopa. Ila ninakuomba tu uwe huru. Zungumza chochote kwa sababu ukikaa kimya kitakuumiza. Yaani kitu kikibeba hapa kifuani lazima kikuumize mdogo wangu. Usife na tai kama Mjerumani.
Hapana Daminza, najua unanipenda sana mdogo wako, lakini mimi niko sawa, huoni kana tabasamu jamani. Ndio tunakana tabasamu, niko sawa kweli.
Usijaribu kuficha kitu kwa sababu unapoficha kitu unaumia wewe. Kinakutesa wewe. Dakika mwisho unajikuta unakuja kufa na kiolo mdogo wangu. Hapa kijijini sasa hivi Wande hauna ndugu, ndugu zako ndio sisi. Kwa nini usiongee hicho kinachokusibu?
Hapana Daminza, niko sawa mdogo wako. Najua unanijali, nashukuru kwa hilo. Niko sawa kabisa.
Sawa, kama unadai uko sawa japokuwa naona uko sawa.
Niko sawa dada.
Najua kuna siku utakaa vizuri na utaniambia.
Niko sawa bwana, tuachane hizo story Daminza, kanipikie mlenda. Hata leo siondoki hapa, nashinda hapa hapa nyumbani.
Haya, basi mimi ngoja nikapike.
Wote na vile vikunde.
Haya, sawa, usijali.
Natamani nimwambie dada yangu, lakini naogopa. Naanzia wapi? Ipo siku nitamwambia, lakini sasa hivi muda bado. Muda bado.
Utekelezaji kivipi? Utekelezaji kivipi? Akati mimi kila kitu nikifanya kama mganga hivyo naambia. Na nilihakikisha nafanya vile kama maagizo niliopewa. Sasa unakuja unaniambia utekelezaji gani? Musa, wote ndo wale wale, hamna mganga hapa.
Ngoja kwanza mganga, Kato Kato, kuwa mpole ndugu yangu.
Sio mpole. Bwana, unatusaidia ama utusaidii? Tujue swala hili moja. Kama iwezekani utuambie.
Kijana, unaonekana mbabe sana.
Sio mbabe. Yaani mimi ukiniletea mambo kama yule mwenzio hivi nani hivi. Kwani hivi kitu gani hivi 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 hivi? Hivi mimi vitanitisha hivi?
Kato ni bwana, uko kwenye himaya ya watu ndugu yangu.
Ima kitu gani bwana? Wewe mambo yanayotokea kule unaona mazuri.
Mganga bwana, samani huyu ndugu yangu. Mimi namjua yuko sawa.
Kijana, fanya unachoweza ili uone mizimu yangu ina nguvu kiasi gani.
Mizimu kitu gani bwana? Mizimu wapi bwana? Mizimu.
Tokeni kilingeni kwangu.
Kato, nilikwambia mimi.
Unaambia nini bwana? Hapa hamna mganga bwana, unaambia.
Toka kilingeni!
Kato, nilikwambia ndugu yangu. Eh? Mganga tusaidie.
Oya, Musa, sikiliza. Hapa hamna mganga, nyanyuka tuondoke.
Ondokeni kilingeni hapa!
Nyanyuka tuondoke, hamna mganga bwana hapa.
Kato ndugu yangu, mbona unafanya namna hii ndugu yangu?
Wewe unaona kuna mganga hapa? Wote ndo wale wale, hamna mganga.
Eh? Kato ondoke. Ndugu yangu Kato.
Langa mganga, kuna mganga hapo unavyoona.
Ndugu yangu ushazingua.
Unasemaje? Unataka nini?
Mbona tunapishana bila salamu na mimi na wewe ni watu tunaofahamiana?
Wewe unanijua mimi wewe? Au kuna kibao gani kilichoandikwa salamu lazima?
Sio kwa sisi ambao tunafahamiana.
Tunafahamiana kivipi wewe? Wewe unanijua mimi wewe? Eh? Wewe unanijua mimi? Labda nikwambie, najua fika kwamba unaenda kwa ngedere mwenzio. Nyinyi ni mangedere tu. Nyinyi ni mangedere. Nenda kamwambie mimi silii bure. Mimi nataka mtoto. Mimi nataka familia. Unajua chunga familia wewe? Unajua chunga familia? Nyinyi si ngedere tu nyinyi. Nyinyi mbwa. Nyinyi mbwa, nataka mtoto. Nenda kamwambie hivyo, hataki aondoke. Nyinyi mbwa tu. Nyinyi mbwa, nyinyi ngedere nyinyi. Una nini wewe? Wewe una nini wewe? Wewe si kama mwenzio. Nenda bwana wewe. Nenda kule usichanganye. Nenda. Nyinyi ngedere tu nyinyi. Nyinyi nini nyinyi? Pumbavu.
Jamani. Sasa ngedere, mbwa, mimi tena nahusika na nini na uzazi wao jamani?
Nilikuamini ewe mke wangu, nikakupa jina la heshima, lakini usiku umebeba.
Chuma. Chuma. Chuma.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo ya usumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina. Barabara zimejaa hofu, usiku taa hazimuliki. Haki imefungwa kamba, ukweli hauzungumziki. Mwenyekiti hatutaki, katuumiza kwa maamuzi. Kila kona ni malalamiko, maisha yamekuwa magumu zaidi. Watoto wacheki tena, wazee wanavuta pumzi kwa taabu. Kila siku ni maombi tu, Mungu tuondolee.